Mume wangu. Bajani. Bajani nini? Samahani boss, kuna mgeni anahitaji kuongea na wewe.
Mdosi. Oh shit! Oh, what's up? Hey! Vipi mdogo wangu?
Safi safi brother.
Wow. Cheki ulivyopendeza. Sasa hujapendeza na kuvisha kilemba cha ukoka. Vipi mdogo wangu za chuo?
Salama bro.
Mbona unanuka jasho sana?
Ah, bro, si unajua tena bro, pale
Sasa sikia, sikia. Kwanza mwenzako yuko wapi?
bado uko juu.
Wewe umerudi. Nina surprise yako. Nina surprise yako mdogo wangu.
What fun?
Cheki ulivyovaa.
Ah!
Oi. What's up? Ah, siamini mdogo wangu. Nina surprise yako. Nina surprise yako. Nifate.
Sure bro.
Nifate. Nifate.
Wapi?
Nifate. Secretary. Secretary. Nakuja.
Karibu bosi.
Vipi wewe? Oga. Biashara inaendaje?
Sawa.
Naona ndio mfungua pungua.
Kwa vipi si unajua hataki sijifikia.
Dogo angalia angalia.
Na kiunyama bro. Kodi zimetulia nile. Unaona kama hii hapa bro hii. Maana ile hapo ukilitinga umetisha ni kinoma. Sema nini? Unyama sana.
Hilo la kwako usijali.
La kwangu bro.
Njoo.
Ah?
Njoo.
Imetulia kinoma.
Sikia sasa. La kwako. Utashinda nalo.
Serious bro?
Serious?
Ah.
Ila kwako babu.
You joke, you joke. It's joke man.
Jokes. Ila kwako. Utashinda na dogo janja hapa.
Unataka uniambie ko kuanzia leo yani mimi tena kuvaa hivi basi yani.
Mwisho. Unajua mdogo wangu kuna maisha fulani tumeyapitia ambayo sasa hizi nitakuwa tu celebrate. Nitakuwa tutumie fedha ila kwako. Utashinda na dogo hapa, sawa? Enjoy. Popote utapopungukiwa utaniambia nikuongezee.
Ah, brother.
Kwako. Vipi? Ah! Ila kwako. Enjoy mdogo wangu. Sema kama kuna baadhi ya vitu vijui, yupo mshikaji hapa atakuwa anakuelekeza.
Brother, ni huu mzigo wote yani hapo natoka Dubai.
Wako wako huo.
Ah. Brother.
Ah! Sikia. Utashinda nayo. Huyu ni mdogo wangu alikuwepo chuoni kimasomo, sasa hivi mrejea. Sasa nataka umuoneshe ile operation nzuri. Wapi penyewe hapa juu utamuelekeza machimbo yote, sawa? Ishi nayo. Sasa na haraka ni kuescort au nikuache?
Ah, niache kwanza.
Nikuache.
Niache kwanza.
Uenjoy duka zako lako.
Ah.
Karibu Kilingeni. Karibu sana Kilingeni.
Asante.
Jisikia umefika kwenye suluhu ya matatizo yako yote. Karibu sana.
Asante mganga.
Karibu sana. Dada, nimekuwekea ulinzi toka mwanzo wa safari mpaka unafika hapa. Ondoa shaka, mimi ndo suluhu ya matatizo yako yote. Karibu. Karibu.
Mganga, mimi nilikuwa na shida.
Shida?
Mimi nyumbani kwangu siishi kwa amani mganga.
Jambo usilolijua ni sana usiku wa kiza. Yule mume wako alikuwa na mke hapo awali kabla ya wewe.
Mke wake?
Ndiyo, mke wake mwenyewe, naye ndo alimuua kwa mikono yake.
Kwa ina maana mume wangu ni muuaji?
Hilo ndio jibu la swali lako.
Huyu mwanaume naona anijui, ngoja kwanza.
Usiwe na haraka. Wewe dada. Unadharau sana wewe mdada.
Hebu mganga subiri kwanza, huyu mwanaume anijui.
Ngoja niwapigie simu hapo. Unadharau sana wewe dada. Ngoja nikushtakie. Una bahati amepiga. Hey, Mheshimiwa Mchalo, mganga mkuu.
Tuzungumze mama, shida nini tena?
Tuzungumze nini baba Joni? Tuzungumze nini? Mimi nimeshakwambia nimechoka. Ukitaka niendelee ama nyuma.
Wewe masuala yote amekuambia nani kwamba nilikuwa na mwanamke nilioa?
Nimeshakwambia najua kila kitu, hutaka kuniambia kwa wakati huu.
Njoo tuzungumze sasa, unaongelea ndani.
Sina muda wa kuzungumza na wewe.
Shida inakuwa nini tena?
Mganga kashaniambia kila kitu. Sina muda wa kuzungumza na wewe. Utakapoona mimi ni sahihi kwako, utanifuata.
Basi subiri mama, jua. Subiri tuongee vizuri mama.
Sitaki kuongea na wewe, sitaki.
Shida nini tena?
Naomba niache.
Ina maana unamsikiliza sana mganga kuliko mimi, si ndio? Ina maana unamsikiliza mganga kuliko mimi? Wanawake wengine bwana. Mikosi gani tena hii jamani? Mikosi gani ambayo haieleweki? Na mwanangu sio amemwacha wapi? Ananiambia ameacha kwa majirani huko, yani yaani mtoto wangu tu simuoni sasa, kamwacha sijui wapi tena huko. Alafu namuelekeza kwamba ni tuzungumze tukae, anakuwa mkali. Huyu mwanamke vipi tena? Mwenyewe acha nikapate suluhu. Kesho mwenyewe naenda kwa mganga nikapate suluhu. Maana huu mzimu sasa unaniharibia familia yangu huu mzimu sasa. Kesho naenda kwa mganga. Nitajua kesho.
Chanzo ni nini? Chanzo ni mtoto kupelekea ukakata wako moto, na yeye anapitia changamoto, kila napogusa maisha memtupa kushoto. Baba mwenye nyumba kamtimua mchana tu, huku kazini katimuliwa mchana tu, na hela mwanachotaka ni mtoto tu, imepelekea ameua mpaka mke du. Hii ndio wife ghost, wife ghost.